Tukiangalia katika kanisa la Seventh Day Adventist ni watu ambao Mungu aliwajalia sana akawapa nuru kubwa sana, lakini kwa kutaka kufanikiwa mambo ya duniani ama ya ulimwengu huu wakaachana na yale mambo ambayo Mungu aliwapatia waeneze. Ni kweli wamepewa nuru kubwa sana, lakini wamekataa kutembea katika hiyo nuru. Kwa hivyo ningetaka tuangalie mambo baadhi ya ambayo wameyaacha na kuanza kuenenda katika mienendo yao. Katika kitabu cha Isaia 5, samahani, kuna jambo ambalo Isaya anatabiri na linaangukia ndugu zetu ambao wamekatalia katika utumwa wa kanisa la Seventh Day Adventist. Akanena hivi, amenena hivi: Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mapenzi, wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya hudaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia hili jambo Isaya ananene hapa, anasema kwamba kuna yani ikilinganishwa ni Mungu alikuwa na shamba lake ambalo lilikuwa pahali, akaenda akatengeneza lile shamba, alafu akapanda mzabibu ndani yake. Sasa kungojea ule mzabibu uzae zabibu, ukazaa zabibu mwitu. Hii inamaanisha nini? Kwa kweli na wewe ungekuwa na shamba lako, ulitengeneza, uliwekea kila kitu ambalo linahitaji, lakini baadaye lizae vitu ambavyo hukuwa unategemea, kweli ni kwamba hauwezi kulipenda lile shamba tena. Kwa hivyo Mungu aliwatumia wa SDA tangia mwaka wa 1844 ambapo aliwapatia nuru kubwa ya kuangazia ulimwengu, lakini walikataa yale mambo. Naye Mungu anasema hivi katika kitabu cha Yoeli. Nataka tusikilizane hapa vizuri, kwa sababu shetani amewadanganya watu na akawaingiza katika mitego yake na kuambia kwamba Mungu hawezi kuliondokea kanisa lake. Katika vitabu vya Testimonies kuna baadhi ambapo kuna huyu kijana alikuwa anaitwa Stanton, akaingia na habari ya kwamba kanisa la SDA limeanguka likawa Babeli. Lakini Mama White akamwambia kanisa la Mungu bado halijakuwa Babeli. Kwa hivyo hii sauti ambayo unatoa si Mungu ambaye amekutuma useme kanisa lake limeanguka. Na baadhi sasa wanafuatia yale maneno, wanasema Mungu hawezi kuliacha kanisa lake lianguke, bali kanisa lake litadumu.